Maneno mengi yamekuwa yakizungumzwa kutokana na shutuma anazozitoa Haji Manara, msemaji wa Simba Sport Club, dhidi ya CEO wa Simba Barbara. Mchambuzi wa soka Oscar Oscar amepata wasaa kuchambua sakata hilo kwa jumbe mbalimbali. Ujumbe wake wa kwanza unasomeka hivi: mpaka sasa ninachoamini, mabingwa wa nchi ni kigenge tu cha watu wachache wenye ajenda yao. Hakuishia hapo, Oscar Oscar akaendelea kwa ujumbe huu: kwa tathmini yako unadhani ni nani anaelekea kupoteza pambano tangu ulipopata voice note? Anachomaanisha hapa Oscar Oscar, tangia upate voice note, sauti ya Haji Manara, nani anaelekea kupoteza mpambano huo? Oscar Oscar anaendelea kwa ujumbe huu tena: Simba sio baba yangu wala mama yangu, mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ambayo aliwahi kusema Haji Manara, msemaji wa Simba Sport Club. Oscar Oscar hakuishia hapo, akaendelea kwa ujumbe huu: kwa 700,000 hata mimi ningeacha kazi kitambo. Manara alizungumza hili kwamba yeye analipwa 700,000. Hakuishia hapo, Oscar Oscar mchambuzi wa soka akaendelea kwa ujumbe mwingine unasomeka hivi: mbona nilisikia Simba ndio klabu inayolipa mishahara mikubwa zaidi Afrika Mashariki? Hakuishia hapo, Oscar Oscar akaendelea kwa ujumbe mwingine unasomeka hivi: kama Simba hawakupi thamani unayostahili, dawa ni kuhamia Yanga. Oscar Oscar hakuishia hapo, akaendelea kwa ujumbe mwingine unasomeka hivi: kwa hiyo ile milioni 1 ya mzee Mpili alichukua pesa ya mwezi mmoja na wiki 2. Anamaanisha katika 700,000 ambayo analipwa mshahara Haji Manara. Lakini kipitia katika uwanja wa komenti, wadau wengi wameshusha maoni yao kutokana na hiki alichokichambua Oscar Oscar, mchambuzi wa soka, kutokana na sakata ambalo linaendelea kati ya Manara pamoja na CEO wa Simba. Kuna huyu anajiita Idawa anasema inaonekana ndani ya Simba wengi walimchoka Manara. Kuna huyu anajiita Mtege anasema da, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kuna huyu anajiita Steve anasema hii ni sinema hii, Yanga tukibweteka na hili utashangaa tumekula 10. Acha maoni yako. Hii ni HTM News, endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa DC wa YouTube.